Juma lililopita huzuni ilitanda kote humu nchini kufuatia mauaji ya msichana wa umri wa miaka 16, huku ikikisiwa kwamba aliuawa na mvulana baada ya kukataa kuwa na uhusiano wa kimapenzi naye. Mwili wa msichana huyo ulipatikana ukiwa umedungwa kisu zaidi ya mara 20 katika eneo la Marela huko Naivasha. Hivi leo mahakama huko Naivasha iliagiza kwamba mvulana huyo wa umri wa miaka 17 aendelee kuzuiliwa kwa siku 9 zaidi ili kutoa fursa ya kukamilishwa kwa uchunguzi. Hakimu Mkuu Kennedy Bidali pia aliagiza kwamba ripoti kuhusu umri na hali ya kiakili ya mvulana huyo iwasilishwe mahakamani tarehe 11 mwezi huu wakati atakapojibu mashtaka. Katika kaunti ya Bungoma, Nicholas Wafula mwenye umri wa miaka 30 ambaye anatuhumiwa kwa kumuua jirani yake atasalia korokoroni kwa majuma 2 zaidi. Inakisiwa kwamba mwathiriwa alikuwa akijaribu kuwatenganisha majirani waliokuwa wakipigana wakati alipodungwa kisu kimakosa. Ni visa vinavyoibua wasiwasi kuhusu mauaji kwenye familia. Chama cha mawakili wa kike kinasema mauaji hayo yanasababishwa na utovu wa maadili kwenye jamii. Na ili kutatua changamoto hii, chama hicho kimezindua kituo cha mashauriano kitakachosaidia kutatua mizozo ya kinyumbani.
We mediate family law matters, that is custody, maintenance, divorce, separation, succession, inheritance. Those are the cases that we do. Mediation is a process that is agreed upon by parties. So even when the mediators receive a mediation, parties, they must ask them that they consent to the process.
Tayari idara ya mahakama inatambua umuhimu unaotekelezwa na mashauriano hayo ambayo yamejikita kwenye katiba kama njia moja ya kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani.